Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana kwenye Sports Update ya Game on TZ. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kwelikweli huko kwenye viunga vya wana Msimbazi, wekundu Msimbazi Simba, baada ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kuweza kupata siku ya jana, huku Simba wakiweza kujikusanyia alama tatu na magoli matatu, clean sheet safi kabisa kwenye mchezo huo, na mchezo ambao umemalizika kwa dakika 90 za mchezo huo, magoli ambayo iliyofungwa na Rushine The Rock, huku Jean Charles Ahoua na Jonathan Sowah ameweza kuikamilishia ama kufunga ile duru ya kufunga magoli matatu. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba bado umeendelea kwenda kusaka kocha mpya ambaye atakayeenda kuifundisha klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba msimu wa mwaka 2025 2026, huku viongozi wa klabu ya Simba wakiendelea kuweka juhudi na jitihada zilizokuwa matimamu kabisa kuweza kukamilisha usajili wa kocha mpya, kocha ambaye atakayeenda kuiongoza klabu ya wekundu Msimbazi Simba katika michuano mbalimbali ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la CRDB Federation Cup ambao jana Simba wameendelea kufanya vizuri kwelikweli, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka ndani ya viunga hivyo vya klabu vya wekundu wa Msimbazi Simba mzee Cletus Magori pia wakiendelea kufanya jitihada zilizokuwa kamili kabisa kuweza kuhakikisha kocha mpya anaweza kutangazwa siku za hivi karibuni. Sasa kutoka kule nchini Madagascar, kwenye taifa la Madagascar, mmoja kati ya chama cha mpira hapo nchini Madagascar leo wameweza kutoa tangazo ama taarifa kwa umma kuelekea katika siku za hivi karibuni ama siku zijazo. Chama cha mpira nchini Madagascar kinafahamika kama FMF, kwa maana kwamba Federation Madagascar Football Club, ambao pia wameweza kutoa tangazo kocha wao mpya ama kocha ambaye aliyekuwa akifundisha taifa hilo ama timu ya taifa ya Madagascar ameweza kuachia ngazi, na chama cha mpira nchini hapo Madagascar wameweza kutangaza rasmi sasa aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar ameweza kuachia ngazi ama kujiuzulu katika nafasi hiyo, huku ofa ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba imeweza kuweka mambo sawa kwelikweli. Chama hicho cha mpira hapo nchini Madagascar kimeweka bayana kwa maana kwamba sababu zilizoweza kupelekea kocha huyo kuachana na taifa hilo la Madagascar kuwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar. Barua ama taarifa ikieleza kwamba kocha huyo ameweza kupata changamoto zingine na yuko tayari kwenda kujiunga na moja kati ya klabu kutoka Tanzania. Kwa hiyo rasmi chama cha mpira nchini Madagascar kinachosimamia michezo hapo nchini Madagascar kimeweza kutoa taarifa hiyo kwa maana kwamba kocha wao wa timu ya taifa rasmi sasa ameweza kuachia ngazi, na sababu ambazo zilizoweza kupelekea kocha huyo ni kikosi cha wekundu Msimbazi Simba ambaye anaenda kwenda kukifundisha kwenda kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Rasmi Simba wanaenda kumtangaza kocha mpya kwenye kikosi hiko, jina lake anaitwa Romuald Rakotondrabe. Ni moja kati ya majina magumu kwelikweli ambaye kocha huyo anaenda kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya makocha bora kwelikweli ambao Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya kocha huyo. Ni moja kati ya makocha wazuri, ni moja kati ya makocha ambao wenye falsafa ya kutumia mpira chini, kwa maana kwamba mpira wa kasi, mpira wa kutulivu zaidi. Ni kocha ambaye anaenda kuisaidia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni moja kati ya machaguo bora kwelikweli. Simba wamejaribu kuwatazama na wamejaribu kukitazama kikosi chao, kikosi nini ambacho kinachohitajika kwenye misimu hii ya hivi karibuni. Jibu ambalo pekee ambao uongozi wa Simba Walioweza kulichukua ni kumwona kocha Romuald kutoka pale taifa la Madagascar kwamba wao wanaweza kuwa ni kocha sahihi kwenye kikosi hiko cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwenye kurasa mbalimbali huko nchini Madagascar, kwenye vyanzo vya habari hapo nchini Madagascar leo asubuhi vimeeleza kwamba kumtakia kila laheri kocha huyo Romuald kuelekea katika majukumu mapya ya kwenda kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kituo cha television pale nchini Madagascar kimeeleza kwamba wanamtakia kila laheri na juhudi na mapambano ambayo aliyoweza kuipambania timu hiyo ya taifa na kuifikisha katika hatua ya fainali kombe la CHAN mwaka 2024. Hiyo pia imeweza kutengenezwa kwa ubora wa wachezaji wa Madagascar, lakini ubora wa mwalimu huyo pindi pale ambapo alipokuwa akifundisha timu ya taifa ya Madagascar. Nikinukuu kile ambacho kilichoweza kuandikwa moja kati ya television pale nchini Madagascar kimeeleza kwamba hawana hiana na kocha huyo, na maamuzi ambayo aliyoweza kuyachukua kocha huyo ni kwenda kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka taifa la Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Chombo hicho kimeeleza kwamba wao hawana hiana na wanamtakia kila la heri kwenye changamoto mpya kocha huyo ambaye Simba wamejaribu kuisaka saini yake. Haikuwa rahisi kama hivyo ambavyo watu walivyokuwa wakifikiri, imekuwa ni ngumu kwelikweli. Moja kati ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mwanamama mwanadada shupavu kwelikweli na mwenye weledi Barbara Gonzalez, pia aliweza kuifunga safari kutoka taifa la Tanzania, visiwa vya hapa ama ardhi iliyobarikiwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, aliweza kuifunga safari kuelekea kule nchini Madagascar. Lengo ni kwenda kuzungumza na kocha huyo raia wa taifa hilo la Madagascar. Haikuwa rahisi, kocha mwenye mara ya kwanza aliweza kuikataa ofa hiyo na kusema kwamba yeye yuko tayari kuendelea kuifundisha timu ya taifa ya Madagascar, lakini juhudi na jitihada zimekuwa nzuri kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba. Timu ya taifa ya Madagascar ameweza kuachia ngazi na chama cha mpira nchini hapo Madagascar wameweza kutangaza rasmi sasa aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar ameweza kuachia ngazi ama kujiuzulu katika nafasi hiyo, huku ofa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kuweka mambo sawa kwelikweli.
Ndipo.
Chama hicho cha mpira hapo nchini Madagascar kimeweka bayana kwa maana kwamba sababu zilizoweza kupelekea kocha huyo kuachana na taifa hilo la Madagascar kuwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar. Barua ama taarifa ikieleza kwamba kocha huyo ameweza kupata changamoto zingine na yuko tayari kwenda kujiunga na moja kati ya klabu kutoka Tanzania. Kwa hiyo rasmi chama cha mpira nchini Madagascar kinachosimamia michezo hapo nchini Madagascar kimeweza kutoa taarifa hiyo kwa maana kwamba kocha wao wa timu ya taifa rasmi sasa ameweza kuachia ngazi, na sababu ambazo zilizoweza kupelekea kocha huyo ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anaenda kwenda kukifundisha kwenda kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Rasmi Simba wanaenda kumtangaza kocha mpya kwenye kikosi hiko, jina lake anaitwa Romuald Rakotondrabe. Ni moja kati ya majina magumu kwelikweli ambaye kocha huyo anaenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya makocha bora kwelikweli ambao Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya kocha huyo. Ni moja kati ya makocha wazuri, ni moja kati ya makocha ambao wenye falsafa ya kutumia mpira chini, kwa maana kwamba mpira wa kasi, mpira wa kutulivu zaidi. Ni kocha ambaye anaenda kuisaidia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni moja kati ya machaguo bora kwelikweli. Simba wamejaribu kuwatazama na wamejaribu kukitazama kikosi chao, kikosi nini ambacho kinachohitajika kwenye misimu hii ya hivi karibuni. Jibu ambalo pekee ambao uongozi wa Simba walioweza kulichukua ni kumwona kocha Romuald kutoka pale taifa la Madagascar kwamba wao wanaweza kuwa Ni kocha sahihi kwenye kikosi hiko cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwenye kurasa mbalimbali huko nchini Madagascar, kwenye vyanzo vya habari hapo nchini Madagascar leo asubuhi vimeeleza kwamba kumtakia kila laheri kocha huyo Rumud kuelekea katika majukumu mapya ya kwenda kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kituo cha television pale nchini Madagascar kimeeleza kwamba wanamtakia kila laheri na juhudi na mapambano ambayo aliyoweza kuipambania timu hiyo ya taifa na kuifikisha katika hatua ya fainali kombe la CHAN mwaka 2024. Hiyo pia imeweza kutengenezwa kwa ubora wa wachezaji wa Madagascar, lakini ubora wa mwalimu huyo pindi pale ambapo alipokuwa akifundisha timu ya taifa ya Madagascar. Nikinukuu kile ambacho kilichoweza kuandikwa moja kati ya television pale nchini Madagascar kimeeleza kwamba hawana hiana na kocha huyo, na maamuzi ambayo aliyoweza kuyachukua kocha huyo ni kwenda kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka taifa la Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Chombo hicho kimeeleza kwamba wao hawana hiana na wanamtakia kila la heri kwenye changamoto mpya kocha huyo ambaye Simba wamejaribu kuisaka saini yake. Haikuwa rahisi kama hivyo ambavyo watu walivyokuwa wakifikiri, imekuwa ni ngumu kwelikweli. Moja kati ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mwanamama mwanadada shupavu kwelikweli na mwenye weledi Barbara Gonzalez, pia aliweza kuifunga safari kutoka taifa la Tanzania, visiwa vya hapa ama ardhi iliyobarikiwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, aliweza kuifunga safari kuelekea kule nchini Madagascar. Lengo ni kwenda kuzungumza na kocha huyo raia wa taifa hilo la Madagascar. Haikuwa rahisi, kocha mwenye mara ya kwanza aliweza kuikataa ofa hiyo na kusema kwamba yeye yuko tayari kuendelea kuifundisha timu ya taifa ya Madagascar, lakini juhudi na jitihada zimekuwa nzuri kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba, ndipo